Sema Genesis. Sema the end of a matter is better than its beginning. Amen. Ningeomba upate kukaa na ufungue Biblia yako katika kitabu cha Numbers chapter number 14. Hallelujah. Overcoming the spirit of discouragement. You know, devil is very cunning. Niliwaambia shetani mjanja, na akitaka kukumaliza huwa anatafuta njia ya kukumaliza. Na njia moja ya shetani huwa anatumia, ama mbinu moja shetani huwa anatumia ili kumaliza watu wengi ni spirit of discouragement. Anaanza kukudiscourage. When the devil discourage you and agree with him, you become discouraged. You become discouraged. Na unapokuwa discouraged, unaanza ku lose hope. Unaanza ku lose hope. Discouragement huwa zinaleta zinakufanya una lose hope. Na when you lose hope, you become hopeless. Praise the Lord. When you become hopeless, it means that wewe huna imani. Kwa sababu watu wa imani ile kitu wako naye ni nini? Ni sema matumaini.
Matarajio,
Salimia mtu mwambie matumaini.
matumaini,
Wako na hope.
matarajio.
Wako na hope. Wako na matumaini ya kwamba mambo itabadilika, ya kwamba nitafika pale. But shetani when anapoleta discouragement na unakuwa discouraged, unakubali. Maana mtu huwa anakubali kuwa discouraged. Unaweza kataa kuwa devil, shetani anaweza akakudiscourage, lakini unakataa kuwa discouraged. Salimia mtu mwambie shetani anaweza akakudiscourage, but you can refuse to be discouraged. Hallelujah. Nakwambia, ai, wewe unakaa aje? Ai, hata unakaa ni kama ai, wewe utafika mwaka ujao. Hizo ni roho za kuvunja moyo. Sema amen. Unasema wacha mwaka ujao nitaishi, nitaona wana wa wana. Sasa umekataa. Hallelujah. Numbers. Are you there? Numbers 14. Numbers 14. Wapendwa watoto wa Mungu.
Umesema nilisema jana,
Ulisema jana. Good.
nitaishi nione wana wa wana wangu.
Yes. Numbers. Numbers 14. Nisomea hapo.
Hesabu 14 kuanzia 1 inasema, mkutano wote wakapata sauti zao wakalia.
Aha. Ebu kwanza soma 13 that from verse number that umalize alafu teremke.
Hesabu 13 inasema hivi 30. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa
Aha, Caleb akawatuliza watu mbele ya Musa
akasema,
akasema,
na tupande mara, na tupande mara
na tupande mara
tukaitamalaki,
tukaitamalaki.
maana twaweza kushinda bila shaka.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya Caleb na Joshua. Akaambia watu, alijaribu kuwa encourage. Akaambia watu, na tupande na tutamalaki na tumiliki, maana twaweza bila, come on, twaweza bila,
Bila shaka,
Bila shaka.
twaweza bila,
bila shaka,
hey, twaweza bila.
bila shaka,
Hebu sema ninaweza bila shaka.
nitaweza bila shaka.
Na ukiweka shaka, Unajua hii ni ibada ya miujiza. Huwa nataka uingie, maana miujiza si kile unapokea. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia, you shall know the truth and the truth shall set you free. Unaweza ukapata miujiza lakini shetani akakimbizana na wewe akakunyang'anya. Bwana Yesu asifiwe.
Hata akawaambia aje, nataka tuongee kwa pamoja. Sema Caleb.
Kale
Akawatuliza.
akawatuliza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyu mtoto akiangaliwa na mama yake na angaliwe na Grace. Sasa huyu mtoto anatuletea hasara ama ni faida? Bwana Yesu asifiwe. Maana Grace ajui hata kile tunaongea, anaangalia hapo tu. Na nimewaambia kuhusu
Mawazo.
mawazo, usikubali. Kwani nimefundisha mchana nini? Usikubali shetani akatoa mawazo yako concentration akaipeleka kwingine. Hebu sema twaweza kutamalaki.
Twaweza. Tamalaki.
Sema twaweza kumiliki bila.
Twaweza kumiliki bila shaka.
Niangalie tena. Sema twaweza.
Twaweza.
Sema naweza kumiliki
Twaweza kumiliki bila shaka.
bila shaka. Lakini tukiwa na shaka
Kumiliki.
hakuna kumiliki. Na hiyo shaka ndio shetani ana make sure anakuwekea. Na anakuuliza hizo siku zote umeomba umepata nini? Bwana Yesu asifiwe. By the way, chukueni hii msemo. Chukueni msemo huu ama mstari mmoja huo unapotea shetani. Haleluya. Ni nani kwa sababu amegoja sana alijifungua? Maana kwa mjamzito alijifungua kabla ya kufikisha wakati. Ukijifungua kabla ya kufikisha wakati, una expect nini? Mtoto apelekwe? Na ikienda sana mtoto afanye nini? You lose your baby. Hallelujah. Kwa hivyo anytime unapokosa kuelewa shetani vile anakupeleka, unataka miujiza ambayo haijakomaa. Bwana Yesu asifiwe. Ama mjamzito kwa sababu ya hata ya kuomba sana anaweza jifungua kabla ya wakati. Ni mpaka angoje wakati. Si uanze kujifundisha kuambia shetani at the right time. Hebu sema kwa sauti, at the right time.
At the right time.
Kwani nimekasirika? Sema at the right time I will get my miracle.
At the right time. I will get my miracle.
Hallelujah. I will get at the right
My miracle. Time.
Si ati umenyimwa. Hallelujah. Nilikwambia kuna wakati wa Mungu anatuandaa kwa sababu ya mambo makubwa. Kuna vitu huwezi ukapata ukiwa na utoto wa kiroho.
Amen.
Na kuna kitu nilisema, tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema anytime nafundisha niangalie macho.
Amen.
Niangalie.
But
Sasa nikiona unaangalia chini ama nje, naona hatuko pamoja. Niangalie macho. Maana hiyo kuniangalia uso hiyo ndio kumaanisha unachukua kile nakwambia. Na hii ndio itakusaidia. Si kuingia kwa ibada. By the way, watu wengi wanaingia kwa ibada wanatoka empty. Unaingia unatoka empty. Empty I came and empty I go. You came empty and you go empty. Lakini unapaswa ukiingia, unaingia empty, unatoka ukiwa umejaa kwa jina la Yesu.
something.
Haleluya. Sema nitamiliki.
Nitamiliki.
Sema nitamiliki bila shaka.
Nitamiliki bila shaka.
Bila shaka.
Shaka.
So tuendelee.
Inaendelea inasema 31, bali wale watu
Bali wale watu
waliopanda pamoja naye
waliopanda pamoja na Caleb wakasema,
wakasema, hatuwezi kupanda.
sema naweza.
Mimi naweza.
Naweza.
Sema mimi naweza.
Mimi Mbou naweza.
Unajua wapendwa watoto wa Mungu, acheni niwaambie kitu kimoja. Wana wa Israeli walikuwa wamekaa kwa jangwa miaka mingi sana. So hata wakati wanaambiwa haiwezekani, wanajaribu kufanya calculation, mahesabu. Na nilikwambia ili ukapate kutembea na Mungu, please wachana na mahesabu yako. Naona hujasikia. Karibia aliye karibu na wewe.
Go near to your neighbor. Bwana Yesu asifiwe. Sio karibia mwenzako. Praise the Lord. Hebu mwambie amen. Uko karibu na wewe hapo. Mwambie kama utatembea na mahesabu yako. Mwambie you will be a good failure. Mwambie kama utatembea na mahesabu yako. Nichapie yeye kofi moja, maana naona ingi. Haleluya. Mwambie kama utatembea na mawazo yako na mahesabu ya mwanadamu, mwambie utashindwa. Utashindwa. Haleluya. Unajua imani ni nini? Faith is being sure of the things you cannot see. It means that physically, faith, it is being sure of the things which is not existing. Ama? Which is not? Yes, physically. But spiritually, it is existing. Salimia mtu mwambie imani ni kuwa na uhakika na vitu hakuna. Mwambie vitu haziko kimawazo ya kimwanadamu. Mwambie but spiritually hizo vitu ziko. Haleluya. Hiyo ndio inaitwa imani. Kwa hivyo ukianza mahesabu yako, manda, ukianza mahesabu yako, ujue utaanguka, upende usipende. So wale wana wa Israeli walipoenda pale, walipiga mahesabu yao, wakaangalia, wakaona watu wakubwa. By the way, kuna watu walikuwa wanaitwa Wanafeli. Haleluya. Wana wa Anaki na Wanafeli walikuwa watu wanene, yaani watu ambao ni miili mikubwa. Umewahi kutana na mtu ukimwangalia unaona hata hahitaji ngumi. Amen. Hahitaji. Kuna mama mmoja niliangalia, ninamwangalia hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanaume niliangalia, ninamwangalia hivi. Ni mwanaume ni mrefu, alafu ameunga.
Wako
Ni mrefu alafu ameunga. Sasa ukimwangalia uambiwe mtapigana na huyu, ukianza mahesabu
venye utampiga
yenye utampiga, itabidi utoroke. Haleluya. Lakini ukiingia hii mahesabu inaitwa ya imani, unasema nitakupiga wewe, nitakumalizia, kuja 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 kuja. Haleluya. Hata yeye anaangalia anauliza sasa hapa atanishika wapi? Lakini kwa sababu Mungu anaingilia kwa imani, unakuta vile anaingia kumfanyia hivi tu pia anaanguka.
anastuka.
Haleluya. Anabaki na kizunguzungu.
Eh,
Maana Mungu anaingilia katika imani.
imani.
Aingilie kwa mahesabu yako. Sisalimu mtu mwambie Mungu aingilie kwa mahesabu yako. Mungu aingilie kwa mahesabu. Wewe kama unaanza mahesabu yako, count me out. Count me out. Siko hapo, hatuko pamoja na wewe. Mimi najua about faith. Imani ndio najua. Na imani si mahesabu. Imani ni kuamini. Kitu hakuna unaamini kiko. Hauna school fees unaamini iko. Hauna pesa ya kulipa nyumba unaamini iko. Biashara inaanguka unaamini iko. Haijaamuka. Uko na mgonjwa unaamini anapona. Hata wewe mwenyewe unaamini nimepona. Pigia makofi. Hiyo makofi iko na njaa. Kwa hivyo tunasema aje, Pastor Nani? Faith is being sure of the things that is not existing. Bwana Yesu asifiwe. Of the things that is not physically, it is not existing. Haziko. Hiyo ni wenda wazimu hiyo.
Ni kama mimi nikiuza, Reverend, nikiuza nasema nitauza earphones, nitauza earphones, nitauza radio, natoka hapo nasema nitauza mpaka ma TV, nitauza shamba.
Eh? Kaa hapo mbele. Naona Toza mashamba, Bwana Yesu asifiwe. Na hana mashamba, hana mativi. We, tumesema faith is being sure. According to the Bible, it is written that faith is being sure of the things.
Of the things which is not there. It means that physically, tukitoka spiritually, tukiongea mambo ya kiphysical, is the things that is not existing. Hallelujah.
Amen.
It is being sure of the things which is not existing.
Sin. Yes.
Kitu hakionekani ni kumaanisha hakiko, si ndio?
Oh. Yes.
Aki na unaamini hakuna kitu, lakini unaamini Unajua hiyo ni ukipimwa akili yako inaonekana iko mbaya.
Kiko. Kiko.
Ama
Mm.
eh? Wewe ulisema uko na ulisema degree yako ni nini? Criminology and criminal justice.
And criminal justice. Yes.
Now, kuwa na uhakika na vitu hazionekani, hiyo ni nini?
Faith.
Faith.
Yes.
Sasa hiyo faith ndio nini?
The substance of things.
Eh?
Faith is
She is trying to explain to me that ati
Okay, according to Hebrews 11 chapter 1, faith is the substance of things hoped for,
we hope for.
the evidence of things not seen.
Sasa hiyo things that is not seen ni nini hiyo? Yaani unaamini kitu hakuna. Hiyo ni nini ukienda kupima akili? Eh? Ati unajua nyinyi mmesoma, mtu kama uko na degree, ninajua umekula vitabu.
Ni upumbavu.
Sasa nikwambie kisima iko hapa. Hapa kuna kisima ya maji hapa.
Bila evidence ni ujinga.
Nyinyi mnataka evidence ndio? Mnataka?
Evidence.
Unasikia amesema ati wanataka evidence.
Kitu yenye unaguza.
Anaangalia ona ndio hii umetuelezea iko ndio hii. Sasa kuambia mtu kuwa na imani na kitu hakuna, yaani si kuwa na imani, kuwa na uhakika. Yaani unakuwa na uhakika, si kufikiria. You be sure.
Sure.
Hebu salimia mtu mwambie you being sure.
Being sure.
Be of the things you cannot see.
See.
Mpaka siku hiyo hiyo mambo itaingia kwa akili yako, ndio utaacha kuvunjwa moyo na hali.
Amen.
Tingiza mtu mwambie mpaka siku ile hii mambo itaingia kwa akili zako.
Mpaka
Mwambie hapo ndio shetani, ndio wakati utashinda shetani. Mwambie siku hiyo utaanza kuwa na hiyo, mwambie ndio siku shetani utamshinda.
utamshinda.
Ndio hiyo siku utamshinda. Yes, maana shetani atakuja tu anakuvunja moyo. Anakuambia sasa wewe uko na nini? Hiyo siku maombi uko na nini? Unakuta na wewe maana hauna imani, unaanza kukubaliana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwapea kazi. Nataka kuwapea kazi. Homework. Ukienda nyumbani, enda usome kitabu cha Hebrews chapter number 11 from verse number 1. Alafu ukisoma ukuje unielezee, nitakuwa nakuuliza. Najua hao wako hapa wote nimewaona, sawa. Nitakuuliza, ulielewa imani ni nini? Ni nini hiyo? Si tu kufikiria ati ni kuwa na uhakika na mambo hayaonekani, ati ni bayana ya mambo unayotarajia. Kiutani umeielewa haya? Because huyu ametuambia ni mpaka kuwa na evidence ya ile kitu umetuelezea. Amen. Ndio unaona wasomi wamejaribu kuchunguza mambo ya Mungu imeshindikana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wameanza kuongezea vitu zao. Hallelujah. You can't understand God. Hallelujah. Hauwezi ukamwelewa Mungu. Siku ile utamwelewa Mungu utamwabudu tena. Amen. Hauwezi ukamwelewa. That is why anasema anaibisha wenye
Hekima.
hekima. Anawaibisha wenye hekima. Maana ile mnaita hekima yenu, hiyo ndio ujinga wa Mungu. So anakuja anabadilisha mambo, wewe unaanza ukiwa hii sielewi hapa. Hapa sielewi. Hapa sielewi. Praise the Lord. Kwa hivyo Mungu huyo unapomwamini kwa njia hiyo, hata shetani akiinuka akuonyesha wewe unaenda, hakuna kitu, hakuna mahali unaenda, unamwambia devil you are a liar. Sema amen. Tuendelee. Tuko Numbers. Wale wamekuja saa hii. Tuko.
Numbers 13, tuko tumefika 32, alafu tunaelekea pale 14. Endelea.
Inaendelea 31 inasema hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa.
Aha. Sikia jameni, hatuwezi. Hebu jichune mwili wako. Sema kutoka leo.
Toka leo.
Nasema ujichune. Unaweza kuuliza huyu pastor hii vitu anatupeleka aje? Nimesema ujichune na umake sure umesikia uchungu. Make sure tu umesikia, umehisi uchungu. Sema wewe fulani, wewe Muchiri.
Wewe Mbogo,
Kwani najiita mimi? Ni mimi najiita. Wewe Muchiri, wewe pastor wewe.
wewe Mbogo,
Kutoka leo wewe usiwahi sema utaweza tena.
kutoka leo Mbogo, usiseme hatuta
Hautaweza, usiwahi sema utaweza tena.
usikai sema unaweza.
Jiambie, jiambie wewe, jiite jina yako.
Nasikia usikai sema hivyo, nasikia wewe sema usikai sema umeshindwa,
Na ikiwezekana jiite majina yote mawili ama matatu yote. Jiambie kutoka leo, waacha kusema hautaweza tena.
sema
Kutoka leo elewa unaweza yote.
in Jesus name.
I can do all things through Christ who strengthened me. Nimeona wale watu wawili nyuma pale hawajajichuna.
Nimejaribu kujichuna hapa, nimejaribu kujichuna hapa sisikii, nikajaribu kujichuna hapa, ikabidi nijichune hapa.
Umejichuna? Oh, hapa ndio kuna uchungu. Hebu jichune hapo na make sure uchune. Jichune na ujishike hivi hivi. Si nakuta hivi na vidole kando kando. Sema kutoka leo.
Toka leo wewe Mbogo, usiseme utaweza tena, usiseme utaweza tena, usiseme unaweza, unaweza katika jina lake Yesu Kristo.
Wewe usiseme hutaweza tena. Usiseme hutaweza tena. Sema naweza. Sema naweza. Katika jina la Yesu. Wakasema hatutaweza.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Hebu soma hiyo maandiko tena.
Nasema wakasema hatuwezi kupanda tupigane na hao watu,
Hatuwezi kupanda tupigane na hao, kwa maana
kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
wana nguvu kuliko sisi. Mungu alipowaambia waende, wakaingia wakatamalaki nchi, wakapossess that land, the land of Canaan. Alikuwa anajua watu ni wakubwa. Sema amen. Hii ni kama story ya Daudi. Si ati Mungu hakuwa anajua Goliath ni mkubwa, lakini alikuwa anajua ndo Goliath anahitaji mtu ako na imani. Kama mtu kadogo lakini kako na imani. Bwana Yesu asifiwe. Hii Nakuru kuna watu watatajirika. Na wale watu watatajirika ni watu hawana pesa lakini wanaamini wako na pesa.
Amen. Amen.
Ni watu hawana masomo lakini wanaamini ninaweza. Ni watu ambao hawana mtu wa kuwasaidia lakini wanasema through Christ I can make it. Hallelujah. Lakini yule atatembea na capital ile ako naye. Kwisha, umeisha.
Amen.
Waliishi kutoroka maana wanaona jamani mkuu ni mkubwa. Lakini Daudi alipoingia hakujiangalia mwili wake. Mimi sijiangaliangi.
Amen.
Amen. Sema kutoka leo sitajiangalia tena.
Toka leo sitajiangalia tena,
Si useme kwa hasira tu, sema sitajiangalia tena.
sitajiangalia tena,
Sema sitaangalia my background.
sitaangalia nyuma
Hallelujah. Sitaangalia.
yangu.
Sitaangalia my background. Sitaangalia my education level. No. Hallelujah. Naweza kuwa elimu sina nyingi lakini niko na Mungu mkubwa. Amen. Ama urudi kusoma. Wachana hizo story. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna vitu naonanga kwa wanasiasa. Unajua wanasiasa wengi hawana kisungu. Hallelujah. Lakini imagine ati ndio wana control the country. Hallelujah. Unakuta jaji amekula vitabu, amekula sheria. Watu hapa wanaenda bunge pale wanasema wanapitisha. Na wanasema wao wamepatiwa haki na wananchi. Kwa hivyo wao ndio wanaweka nini? Sheria. Na mtu mwenye sheria ako wapi? Ako mahakama. Ako wapi? Mahakama. Yeye ako pale. Lakini mwingine anaingia hapa anasema sisi ndio tumepatiwa na mamlaka na wananchi. Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu ya watu wanaojiamini. Na ndio nakuta kila wakati wao wanasema tutaweza.
Amen.
Ama ulisikia mwanasiasa akisimama anasema hata msiende, Wapendwa, hata msiende kupiga kura, tunaona tutashindwa. Mmewahi sikia? Eh? Hata siku ya election wanatoka wanaambia watu wao, mjitokeze asubuhi na mapema, hiyo tunachukua mapema saa 2. Hiyo itakuwa imeisha. Hallelujah. Praise the Lord. Na ndio unaona watu wanafuatwa na watu kwa sababu ya that confidence. Biblia inasema kwamba do not withdraw your confidence. Why?
Usiutupe ujasiri wako.
It has a great reward.
Reward.
Hallelujah. It will be greatly rewarded. Hiyo confidence hiyo. Hiyo kuwa na ujasiri hiyo. Unaponena habari ya Mungu wako. Hebu tingiza mtu mwambie, ongea makubwa kuhusu Mungu wako.
Utazidi kuongea.
Na usikubali shetani akakuvunja moyo. Mwambie, don't allow the devil to discourage you.
Unavunja moyo kwa jina la Yesu.
Amen. Usikubali. Tunaenda mbali wapendwa.
Amen.
Tunaenda mbali. Nasema tunaenda mbali.
Amen.
Nasema tunaenda mbali. Nasema unaenda mbali. Nasema unaenda mbali. Nasema unaenda kutenda mambo makubwa. Hallelujah.
Amen.
Amen. Yes. Ongea. Na kuanzia leo jameni, mimi nakuombea mwache kupiga mahesabu. Wacha. Sasa hiyo pesa ukipigia mahesabu jameni, hiyo unapata mwisho wa mwezi. Kweli? Shalom. Kuna kitu utafanya hiyo mshahara kweli? Kusema kweli usipokuwa na imani, uanze kuongea mambo makubwa, Mungu naye aanze kuyaleta, utaishi hapo tu na hiyo kamshahara yako hiyo. Kwa sababu lakini ukianza kuongea mambo makubwa, Mungu ataanza kukuletea ideas. Amen. Unajua, wachana naye. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize swali moja. Daudi akienda kupigana na Goliathi alikuwa na mawe? Hapana. Yaani wakati hilo wazo lilimuingilia hakuwa na mawe. Hata akienda kwa Sauli na kumwambia nitapigana na Sauli, hana mawe. But wakati alisema nitapigana na yeye na akachukua hatua, God give him ideas. Akampatia idea. Utaenda kupigana naye na miti. Ukienda kupigana naye na marungu hamtawezana. Haleluya. Kile kijamaa ukigonga mti hakiwezi kuumia. So fanya hivi, chukua nini? Mawe. Na hii mawe ukirusha ile kombeo, ni wangapi wanajua kombeo? Kombeo haiwezi rusha mawe kubwa. Kombeo haiwezi rusha mawe kubwa. Kombeo huwa inawekwa mawe ndogo ili ukapate kurusha. Ukiweka kubwa hata kuzunguka haitaweza kuzunguka because lazima uifanye hivi uachilie. So hii jiwe ndogo ndio ingelenga huyu mtu, maana alikuwa anavaa hizo nguo za chuma hizo, amefunga hiyo breastplate, hiyo helmet amevaa kwa kichwa. Kwa hivyo alikuwa amebakisha mahali kwa macho. So mawe kubwa haingelenga hapo, ni mawe ndogo. Hiyo shida yako haihitaji mambo makubwa. Si ati unahitaji kapito kubwa ili ukapate kufanya kampuni ya mamilioni. Wewe anza kurejeza kampuni yako. Na kama hujui, Pastor Bahati tulikuwa tunaongea naye, akaniambia kuna ndugu yake huwa anarejistia watu kampuni na hananga shida. Yes. Tulikuwa tunaongea naye juzi, kuna ndugu yake, kama unataka akusaidie kurejista, tutaongea na yeye haraka haraka, kampuni uwe nayo. Yes. Si kazi kubwa. Hallelujah. Na sijui ni 1500 ama ni 1200, something like that. Mtaongea. Sema amen. Urejeste, ukisharejesta sasa iko hapo. Amen. Atakuelekeza inahitaji nini na nini na nini na nini. Basi. So usije ukakaa unahitaji niweke 100,000. Na uanze kuiangalia kuadvertise. Sema amen. Iko kwa imani. Kuna mhubiri mpaka wa leo anashuhudia. Alikuja akaniambia sasa mimi nataka kuanza kujipanga, sijui nini nini nini, jipange. Nikamwambia unajipanga nini? Mungu amekutuma Isiolo? Ndio. Nikamwambia enda uanze hata chini ya mti. Hata juzi alikuwa ananiambia Hiyo kuogopa, hiyo kuona siwezi, kuona niko na mambo madogo, hii iwezekani, hiyo ndio inasumbua watu wengi ambao wako na Mungu, because hata kama uko na Mungu lakini ukose imani, kuna mambo Mungu hawezi akafanya. Praise the Lord. Hallelujah. Hebu tuendelee, tusome hapo mbele. Aha.
32 inasema, wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya.
Kwa ufupi, they discouraged the children of Israel. Wakawavunja wana wa Israeli moyo sana. Hallelujah. Wakawavunja moyo sana. Sema wakawavunja moyo.
Akawavunja moyo.
Sema wakawavunja moyo. Wakawaletea habari. Sema nimekataa habari mbaya.
Nimekataa habari mbaya.
Sema nimekataa habari mbaya.
Nimekataa habari mbaya.
I refuse bad news.
Bad news.
Sema nimekataa habari mbaya.
Nimekataa habari mbaya.
Kuja hapa. Kuja, kujeni hapa nyote. Karibieni. Sasa utaenda polepole, si utapitwa. Unaona hiyo ni nini? Eh?
Church in progress.
Ilianzia na viti ngapi? Angalia mtu mwambie sita.
Sita.
Nataka nikwambie kuhusu imani. Nimekurudishia nyuma uone. Unaona?
Yes.
Eh? Hiyo ndio inafanya hizo unaona zipatikane hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeona vizuri? Eh? Karibia tu. Karibieni. Oh, sawa. Wangui, unaona? Unaona juu yote ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Na ilianzia na viti ngapi?